Mwezi wa Ramadhani ni miongoni mwa miezi muhimu kwa waumini wa Kiislamu katika kutekeleza ibada yao ya funga. Mwezi huu huunganisha Waislamu katika ibada na hata masuala mengine. Mbali na Ramadhan, baadhi ya waumini wa Kikristo pia wapo katika mfungo wa Kwaresma ambao pia ni ibada. Katika nyakati hizi masokoni, bidhaa muhimu zinalalamikiwa kupanda kwa bei ikiwemo sukari. DW imezungumza na wafanyabiashara pamoja na walaji kuhusu hali halisi inavyokwenda katika masoko hapa Tanzania.
Mimi zaidi huwa nanunua mihogo na magimbi, ndio zaidi nanunua, si ndio mapenzi yangu bwana, futari ambayo naipenda eh. Tambi, maharage vile vile tunanunua kidogo kidogo, lakini zaidi vyakula vikuu ni mihogo na magimbi.
Kwangu mimi, yaani kwangu mimi bado naona biashara ngumu, sababu mzigo unaochukua bei kali, ukija hapa wenyewe unauza haitoki.
Biashara ipo sokoni, sema manunuzi yamekuwa juu sana. Kununua tunanunua bei kubwa sana. Ukiuliza nakwambia usafirishaji umekuwa mgumu.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameagiza wafanyabiashara wa hapa Tanzania kushusha bei ya bidhaa ya sukari kwa kufuata bei elekezi ya serikali kwa wakati huu wa mfungo.
Tunashukuru sukari tayari imesambaa na sukari nyingi zaidi tumeiagiza inakuja, nendeni kasimamieni bei. Lakini wale watukutu shughulikaneni nao, kama mnakula nao kuanzia sasa acheni. Kama ndio wanaokugaieni vifedha huko vya kufanya nini, kuanzia sasa acheni, shughulikieni wananchi, sukari ipatikane, mambo yaende.
Upatikanaji wa sukari umekuwa ukiingia katika mgogoro kwa walaji Tanzania mara kwa mara kwa kile kinachosemwa ni kulinda viwanda vya ndani ambavyo hivi karibuni vilikumbwa na uhaba wa uzalishaji kutokana na mvua kubwa zilizonyesha hapa Tanzania. Baadhi ya wafanyabiashara wanashauri kufanyika kwa mkakati wa makusudi kuokoa mahitaji ya bidhaa hiyo masokoni.
Na sasa hivi Watanzania tuliokuwa wengi hatuthaminiani wenyewe kwa wenyewe, na hii ukiitazama kisiasa ni vita. Vitu vinavyofanywa sio maelekezo ya rais, ni vitu ambavyo vinatengenezwa ili yaonekane kwamba rais anafeli. Sasa mimi ningeishauri sana bodi ya sukari, sukari kweli ipo, ili kuongeza ongezeko la viwanda vyetu vinafanya kazi kidogo kidogo, basi hiyo sukari inayoagizwa iende moja kwa moja kwa walaji, hii tatizo litakwisha. Mwezi huu unahitaji sukari itumike sana. Kwa hiyo kama itumike sana, basi kuna mambo mengine tumsaidie rais.
Sukari inatajwa kuwa ni moja ya bidhaa muhimu katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani na Kwaresma. Watanzania bado wanaiomba serikali yao kuweka mfumo maalum wa kuzuia kutetereka kwa bidhaa hiyo, kusaidia kuto kupanda kwa bei za vyakula vingine ambavyo vinategemea kwa kiasi kikubwa bidhaa ya sukari.